Vijana hao hawakuficha tabasamu yao baada ya ndoto yao iliyokuwa imedidimia kufufuliwa baada ya kupata msaada wa kulipiwa karo. Ni mradi unaoongozwa na mbunge wa Kesses Daktari Swarup Mishra utaogharimu shilingi milioni 10.
As you have started this plan, I know we are the pioneer constituency, and for sure we are not going to let you down.
Kwa mujibu wa mbunge huyo, ipo haja kwa mikakati zaidi kuhakikisha kila kijana anapata elimu ili Kenya iafikie malengo yake ya mwaka 2030.
I request those parents who are able, please try to give your children education by yourself. And those not able, please let us look for them and give them justice, kindly.
Hatua hii itasaidia miongoni mwa mambo mengine kupunguza uhalifu na utumizi wa mihadarati ambao mara nyingi unahusishwa na ukosefu wa ajira na elimu.
It will assist us to get also so many jobs in our future endeavor. And these youths, this is the starting point. As you know, 700 youths will be in July, will be given admission letters for full sponsorship for Polytechnic, that is vocational trainings for 1 year.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.